Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme tu kwamba pamoja na matatizo alionayo wizara imejitahidi angalau kufanya utafiti pale na hapa na pale, ila ningeomba tu wizara ingefanya jambo moja la busara zaidi. Wamefanya utafiti juu ya kujua idadi ya wavuvi, idadi ya vifaa vilivyoko na kadhalika, lakini hakuna utafiti uliofanywa kujua rasilimali zilizoko katika bahari, rasilimali zilizoko katika ziwa letu. Hiyo utafiti haujafanyika mpaka leo. Na kwa maana hiyo unaweza ukaongeza idadi ya wavuvi, idadi ya vyombo, lakini kwa sababu rasilimali hujui, hatimaye ukakuja kuta watu wamewekeza lakini hawapati bidhaa inayotakiwa kwa sababu hakuna utafiti uliofanywa. Kwa hiyo kwamba naomba sana serikali ijitahidi kwanza kufanya utafiti juu ya rasilimali zilizoko katika bahari na zilizoko katika maziwa yetu. Wakati huo huo ndio tunaweza tukapanga vifaa gani vinafaa kwenda kuvua. Hili halijafanyika mpaka leo. Kila pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona hapa kuna viwanda vya maziwa. Waziri amesema uzalishaji wa maziwa ni nzuri na akasema viwanda vimefanya kazi vizuri, lakini kwenye jedwali lake hapa kuna viwanda 82 na ukiangalia ni asilimia 26 tu ya uzalishaji. Sasa hii sio jambo jema hata kidogo. Lazima kuna tatizo la msingi kwamba viwanda vyote ya 82 uzalishaji asilimia 26, kuna tatizo kubwa la msingi. Sasa ni vizuri waziri hapa kwanza kutueleza tatizo ni nini, lakini nafikiri kuna tatizo la mahusiano baina ya wawekezaji na serikali juu ya mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa kutekelezwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ningemwomba Mheshimiwa Waziri atueleze tatizo ni nini, kwamba lita 600,000 zingezalishwa lakini lita 100,000 na kidogo tu ambazo zinazalishwa kutokana na matatizo ambayo yako viwandani ambayo waziri katika hotuba yako hukuweza kuelezea. Hili kwa jambo la pili. La tatu ni swala la uvuvi. Ukiangalia takwimu zako Mheshimiwa Waziri utakuta zaidi mazao mengi yametokana kwenye maziwa au maji baridi, lakini kwenye bahari kuu pengine ni asilimia 10 au 12 tu. Sasa hili sio jambo jema hata kidogo. Ukiangalia ukanda mkubwa wa bahari tulionao ni kwamba bado hakujakaa seriously tukaangalia ni namna gani tutavuna rasilimali za bahari. Na jambo la kufurahisha, haya mazao madogo madogo.